Ah, Dixon.
Bro, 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 bro.
Biko ae kaka?
Posé man, we.
Niko poa sana. Tupige Masolo Podcast episode
120 ans.
Très bien.
120 ans.
Wanaita ma chiffre rond. Bolo vitu vidogo vidogo vile ulikuwa ni shina angali kuchiki. Sema chiffre rond, chiffre sijui pair, impair. Ah, juza chiffre pair. Sio unaona question ku primaire ase.
Est-ce que par exemple, unaweza enda kuko sema kwanza.
Uko na mesha na masomo we. Unasikia tu question ase parmi ces chiffres déterminer quels sont ces chiffres zenye ziko pair et impair. Bro, na ile inakuwa question na inani kawisha musale examen pale kwa primaire.
Za
Na wazo waliuza sa banakutilia 120, banakutilia 121, banakutilia machiffre ta compliqué, banakutilia 1 tatu 111, wanauza sasa hizi sema ni pair mbili ni tatu.
ushangale bro. Eh, paire ni paire si ni mbili. Sasa inakuwa tatu ai.
Wanakutilia 120, wanasema hii deja hii ni impair hii. Shingia ma chiki
Kumbe paire nyenye unaweza ongeza ko d d
au unaweza divisible, iko divisible par deux.
d.
Kwanza ile ma PPCM ile bro, kupige vi pa pa
Unanikumbusha kwa pepe sema tena tena njoni.
petit moyen commun disciple, kama petit plus petit commun moyen multiple
Bro. Sasa bro, unaona sasa ke vie alikuwa tellement que alikuwa na impact kwa maisha. Sasa ndio mimi nakumbuka kile cours ilikuwa ina existe. Bro, iko mu cerveau ilikuwa njo mbali PPCM.
mu divisible bro.
Na PP kama na PP ingine mwa hivi.
Ulikuwa PPCM na sijui nini nini.
Sasa hivi kwa wapi? PPCM kwa wapi hapa sasa? Ina filmer hii video. Eh?
Non, mie kitu nikia combine avec Chiki. Problème tuko tulikuwa kwa kule ma histoire iko tufundisha ya bina maana. Mais kule ma mathématique bro, iko na impact. Inasaidiaka tunjo raisonnement yako.
Bon, peut-être ndio.
Façon yako ya kuyua juu so tanza résoudre vitu sa vile. Kwa vitu wengine wakikuonyesha, jani unaanza leo ukiona tu kitu fulani pale pale ushacalculer automatiquement mkichwa. Ni juu uko deja na ile ma racine zile ma mathématiques. Ile tu ile kwa tusaidie. Mais move
Défendre éducation. Kabisa.
na mimi nakuwa simple, sioneshe kama na hivi vyote.
Nani?
Mais ukisema sema ungo una impact yayo, basi kusudi mtu anasema sasa ma x inconnu x iko wapi?
Racine carrée iko wapi?
Racine carrée iko wapi? No, racine carrée uziona, mais impact ile racine carrée ile acha muwe ya kuyua calculer. Ile unakutana za kisi unakuwa banakwambia tu ase bro, mimi nakudevoir ngapi?
Unakuwa sharp, unakuwa rapide.
Unasema no, si tulifanya kope mbili euro moja ilikuwa $20, niko $40 yangu. Inakia mbio hivi. Ulishapiga racine carrée ya ile sijui i sijui fois d au mkichwa automatiquement. Mais ça tu vas kuexpliquer ayo, il fallait bakie na théorie. Banakwambia ase bro. Nilikuwa na yako ngapi? Nilikuwa na 10,000 yako.
10 000,
Si nishakupatia 20,000. Na bakia na ngapi yako?
Unabakia ngapi? Yeah.
Na pale hapo sema 80,000. Ile ni x ile unapata. Banakwambia ase 10,000, Banakwambia donc alikuwa na 10,000 yako. Acha kulipa 80,000. Unabakia ngapi? Acha kulipa 10,000, acha kulipa 20,000.
Uko na 10 000 sasa kulisha 8 000.
Kulikuwa unabakia mu 10,000 ni 8,000. 10,000
Sasa kulipa 2 000.
acha kulipa 2,000, kunabakia 8,000.
8 000, eh.
Sinjo sasa pale kwa tukwenda mchiko wanakupatia 10 moins x égale 2.
Eh.
Unaona ile 2000 zinaketi hapa kwa mwisho. Ndio utakie kana sasa combien moins 10 njo ukibakia na 2000.
Bro, akose quelque chose imeisema mon pédagogie, quelque chose il faut baongeze yako.
Njo unapata 8000.
Bakona kuonesha comment est-ce que ile inaweza kusaidia mu life.
Sasa uyafika movie batakwambia kila mtu inampataka mfaso yake.
Wambie unake mtu ukimwambia unaona hii par exemple unapana tu unatupatia hata uma exemple simple wa vie courante, unaona
Batu wanaonaka ni bya mingi, wanaonaka hata unampatia example wanaona ah, hapana, pale mna exagere. Kama hii tu itanisaidia kupiga ile calcul ya kusema hii kuna bakilo.
somo mubiache tu
Somo muisimplifier. Somo tu uniambie hii na hii na hii itadonner hii, unaona? Donc shi tunaonaka tu kile mingi bro. Acha ile ya CX kutrouver. Au ile nakwambia racine tangente de nini? Banatia entre parenthèses contre nini nini, banatia ile bracket, banatia nini nini, banatia ile accolade.
cotangente
Ah!
ni nini en fait banatia entre parenthèses
Unajuza unajuza teze banatia sijui ile ensemble, banatia sijui ile ya hivi ya crochet.
ah Y, machiffre inaanza kia ma lettre pikwa banduku.
Bro, mpaka unajiuliza hapa mara nini?
Mais bila sa binakia saidia ba balisoma aba banakia soma baitu sa ya ma pilotage, ma astronomie, ba ingénieur
Sinus, cosinus, ba ingénieur. Hata vile vyote bro. Unaanza kusasa si mimi nilisoma pilotage. Unakia kutana so unaenda fele kitu bro. Sasa leo teknologie ishaanza bi avancer. Ishaanza kuletea calcul yenyewe, ishaanza kuletea calcul avant calcul météorologique. Mais il faut que tu na base.
Na base.
On comprend. Mais ça unaenda kutana tena kwa plus. Juu wacha nikwambie une chose. Tout ce calcul mwa hivi. Haiko sasa juu unapataka 100% au 90% kuchike njo mu vie pratique utakuwa nguvu, hapana.
Yeah.
Inakuwa ni ile akili ulidévelopper par rapport na ile théorie balikupatia kuchike. Itakusaidia hata kule soko na voler dans l'air, itakuletea calcul unasema ah, no, kama ninafanya hivi, hata uangalia kwa machine kwa vingine wanakuwa ushaangalia unasema ah, kama mimi nafanya hivi, kama nilipiga calcul hivi na hivi na hivi, maana sasa hii avion yangu isha incline. Na ukiangalia pesa kwa machine unakuta eh, ndio.
S'incline. S'incline.
Eh, unaona inakusaidia juu bile bisha ingia déjà mkichwa. Mais problème binakuwaka sasa mi pour moi mimi naona binaenda tufa, binakuwa vya mingi kushie mpaka tunasema eh, hapana, mna exagérer sasa.
Ok. Sasa mwanza kupiga piga ile maboro yote pa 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 pa, sha mnashanze sije mwingine anakia tena na nyingine.
Ye mimi naona sasa kisishie kwa tunaexagérer kama system yetu ni ile ya kutufundisha kitu yenye mimi sitaendelesha na vita habisa. Sasa chimie kumie normalement c'est chimie, mie chimie iko na impact gani? Chimie hakuna venye mie nisaidie.
Bon, izu unaona tunakuwaka ensemble ya watu na kila mtu iko na venye itakia msaidia muvi yake.
Sio mimi nasema inafatana na orientation bro.
Oleke bamfundishe ye peke, bana bafundisha tu ni wote mwetakia saidia na saidia.
Bengine banasomaka, ukishafika mu niveau fulani unashachagula filière yako, ndio banakupatia kitu ya kure yenye itakusaidia.
Makuru sasa, okay.
Mais shie ndio inatusaidiaka ndio kuwa na ule bumaide.
Mabaze.
Mais ah, inasaidie kitu.
Sifo una tulikuwa tukuwe na malaboratoire
HOD. Paka tulikuwa tunaenda uza ile boro nyo nini ile? Tuoshe na kulikuwa ka boro mwa hivi mtu alikwenda uza ka carnet kama de nini.
ile njo nani ile alpha scientifique wolf somani commercial nani table kama de
Nsoma commercial. Mais tulipata tu ka touch table kama de nini. Unaona ile? Iko kwele siku yuaka tagisa kurésoudre ile boro, siku yuata i déchiffrer bro.
Kasangala wa scientifique wanasema ma examen anakia na maboro, mimi naona pale natia kama ele kama vitu gani, vitu gani hivi, akia tu msociale tu kule.
Eh, banakia na lo maboro. Eh. Bro, mimi niliso troisième tu nitumikisha ile najiuliza niko hii ni nini?
Yani tate na nini, ukumbuka hata jina aone.
Mtuambie pale mcommentaire ile ya machine. Na tumalizie episode hapa. Inaletea ile mesha na kumbuka ile mavitu.
Sasa petite sere alisomaka scientifique kwa kutana na maboro kupala mbia waweza soma hiyo asi hey inakuwa tu simple simple na mpale wewe unipatie ile boro ni soma
Mimi mpale misha yenye anakuwa na akili ya masomo mpaka nikutana kwa patia wale wapeti ma devoir kwa bafundisha hata ya ma PPSM. Mimi nikajiangalia sikumbuki hata PPSM yenyewe nini.
soma boro mwa hiyo asi wanaonyesha photo ya mtu kwa soma livre, kisha musuri inakuwa sa on dirait kakaimere mwa hivi. Sasa se wanaandika pala se mimi ule niko nasoma chapitre ya kwanza, sasa tu mimi naingia ku chapitre ya pili, mimi naanza isoma, plus niko nasoma chapitre ya pili, plus la kwanza niko na disparaître, biko na tiana espace.
Biko na chiana espace. Na libérer espace ingine le. Iko sasa niona ka video moja petit moi hivi. Iko na kakaloke, iko na katia mkachupa moja hivi. Kisha iko na talo gote ingine. Talo gote ingine sio na incliner hivi, kananguka bon, anakata tena anaitia.
Inaponda inaanguka.
Anata nafuata ile ingine tena incliner na ite inaanguka bon. Ule petit alifaa pala hata ma 10 minutes. Ndio sasa vile ndio mwa sasa vile inakuwa. Unakuwa kuna ikala tu, sasa surtout hata via ba travailleur. Uko tunalipia vile juu uendelee tu na avancer bro. Donc uko natumika njo ile kunyangula juu ukamate uirudishe juu ikulipie nyumba, ukule, batoto wasome tena
Yeah. Huyu dishe inaisha ifo tuna unarogota.
tena. Na ndio walisema hivi ase mumonde bro, hata bakamate franga babose bote na shi bote franga tuko nayo bote bachange facilement, kisha batugabulie également équitablement mu 5 ans utakutana tena kama atakuwa tu babose bale babose batakuwa tena tu babose kushinda tu gisi tulikuwa nyuma.
Ndio. Waweze kushindia wengine
Juu ya nini? Haikwake ase ni bahati, ni mentalité. Inakuwaka ni façon yenye batu bali gisi unakuwaka unakuwa na approche vie, gisi unakuwa na approche business. Ndio maana kuna watu toujours tu ba leader, kuna watu toujours bakufata.
leo
Kama ngana tu namwambia kitu, anakwambia wewe acha tu créer hii minda na kusaidia kuaccompagner hii bora.
ni nature ya dunia ko baelu na ko wale wa ndio wanani wa subalterne.
Voilà.
Faut choisir de quel côté il faut être.
Ok, même mtu achazea kuna manachazea kaa chini juu problème banaangalia njo lare, anaanza angalia sasa, foni kwa boss.
Haiko choix, sikia, haiko choix. Est-ce qu'on a hii choix haiko choix ya kusema hivi ni hivi, ni question de mentalité.
Injo ta déterminer.
Wewe ndio utachagula sasa. Utawaza saa eli wala utawaza saa sibali. Si niko tumikisha moya binti. Hapa niko nachoma hapo, unakuwa unaniacha tu niseme seme subalterne.
Mimi nakuacha, mimi ndio ule kukuacha niko nacheka.
Ala na wewe ujue ndio maana uko nikorije.
Ndio basi balterne ndio bachini. Ile ni kweli.
Unaona bro? Ile ni mentalité. Ndio hii yetu tukafa hapa ni changement de mentalité. Unaona? Kuwaza, kuréfléchir autrement.
Bon. Na nyinyi pale commentaire mtuambie qu'en pensez-vous? Juu ya vile yote tulipitia na kusema juu ya chike kuendelea mpaka kurealite ya vitu kwamo. Na wewe nini uko unafanya? Par rapport na vile ulisoma eske uko na vipratiquer, eske viko nakusaidia na vinakusaidia mnjia gani? Mais courage kabisa. Rendez-vous au sommet.
Tupatane tu kule ule. Ndio rendez-vous ile.
Na tukutana la prochaine, tuaime, tujiabonner. Merci sana kwa soutien yenu.
Ndio.
Na tukutanane à la prochaine.
Ciao.
Ciao.